Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema pamoja na jitihada mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa, lakini bado vitendo vya udhalilishaji vinaendelea kuwa jambo la aibu nchini. Tupate taarifa zaidi.
Nawaomba wazee wenye tabia hizo wabadilike, wawe wazee bora.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo katika hotuba aliyosoma kwa niaba ya Rais Dr. Mwinyi katika ufunguzi wa kongamano la maadhimisho ya siku 16 za kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto lililofanyika katika ukumbi wa hotel ya Golden Tulip uwanjani ndege Zanzibar. Mheshimiwa Hemed amesema kuwa ni jambo la kushangaza katika jamii ya leo kwa baadhi ya wazazi kuacha majukumu yao ya msingi ya malezi na ulinzi wa familia, hatimaye kujiingiza katika vitendo vya udhalilishaji, jambo ambalo linaashiria ukatili uliokithiri kwa wazazi wenye mila na desturi za kistaarabu kuwafanyia watoto.
Ulezi wa kuwaacha watoto nyumbani peke yao na mzazi upo shambani au pwani umepitiwa na wakati. Ulezi kama huu unatoa nafasi kwa wahalifu kufanya vitendo vya udhalilishaji kwa watoto wetu muda wote. Kwa kifupi, wakati umewadia kila mzazi awajibike kutimiza wajibu wake kikamilifu katika malezi na kutambua mtoto wake yuko wapi na anacheza na nani ili kuweza kumkinga na kadhia hii.
Amesema kuna kila sababu kwa wazazi wenye tabia hizo kuacha mara moja ili watoto waondokane na kadhia hiyo inayowakumba siku hadi siku na kuwanyima furaha na amani katika maisha yao yote. Akigusia takwimu zinazohusiana na vitendo vya udhalilishaji, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amebainisha kwamba
Mkoa wa Mjini Magharibi unaongoza kuwa na idadi kubwa ya vitendo hivi. Kwa kipindi cha Januari hadi Septemba 2021, jumla ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ni 928. Wilaya ya Magharibi A ina idadi kubwa ya matukio ukilinganisha na wilaya nyingine zote, ambayo ina jumla ya matukio 239, ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi B 147 na wilaya ya Mjini 127.
Amesema serikali kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuchukua jitihada mbalimbali katika kukabiliana na vitendo vya udhalilishaji, ikiwemo kuimarisha mifumo ya kisheria kwa kuweka mahakama maalum ya kushughulikia kesi za udhalilishaji na kuongeza mahakimu ili kupunguza mlimbikizo wa kesi ambao ulikuwa ndio kilio kikubwa kwa wananchi.
Miongoni mwa juhudi hizo ni kuimarisha mifumo ya kisheria kwa kuweka mahakama maalum ya kushughulikia kesi za udhalilishaji na kuongeza mahakimu ili kupunguza mlimbikizo wa kesi ambazo ulikuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi.
Naye Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema.
Kampeni hizi huambatana na ujumbe maalum wa kimataifa na kitaifa. Ujumbe mwaka huu kwa Zanzibar ni huu: tuimarishe amani Zanzibar, tumalize vitendo vya ukatili na udhalilishaji sasa.
Akitoa salamu za mashirika Umoja Mataifa, Bibi Jacqueline Mahon amesema Umoja wa Mataifa unaungana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupinga vitendo vya udhalilishaji kwa kuzingatia dira ya kupunguza umaskini ya mwaka 2050. Mapema, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ametembelea maonyesho ya ujasiriamali pamoja na kukagua shughuli mbalimbali zinazofanywa na idara zilizo chini ya Wizara ya Afya. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.